Kadri sisi tunavyokuwa bora kwenye kujisajili ndivyo tunavyoitengeneza Yanga bora kiwanjani. Na bahati nzuri leo Ibrahim amekuja sio tu kuja kuzindua tawi, amekuja na solution nzuri itakayoturahisishia sisi kwenye kupata kadi zetu na kuendelea kuichangia klabu yetu ya Young Africans. Amekuja na benki ya NBC. Sisi Young Africans tume sign makubaliano na baadhi ya benki ya kuwahudumia wanachama, lakini hivi ninavyozungumza, benki namba moja ambayo ina uhakika mwanachama akifika kwenye tawi akajiunga na anapewa na kadi yake hapo hapo ni NBC peke yake. Hakuna benki nyingine inaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo Ibrahim amekuja na solution ya uhakika. Unapenda Yanga, unajisajili kuwa mwanachama na unapata kadi yako hapo hapo. Sasa kabla sijamkaribisha mwakilishi kutoka NBC kuja kuzungumza na sisi, Ibra amezungumza sana kuhusu uongozi imara chini ya mhandisi Injinia Hersi Said ambaye amefanya kazi kubwa kuhakikisha tunakuwa na timu bora kiwanjani na tunakuwa na mfumo mzuri wa kuiendesha timu yetu. Nilikuwa nawasiliana naye akaniambia kama nitapata dakika chache za mimi kusalimia, nikawasalimia wanachama wenzetu wa Yanga hapa Afrika Kusini, basi nitaomba mnipe hiyo nafasi. Na sasa hivi ninapozungumza na nyie tayari yupo kwenye line na rais wetu anaomba kuwasalimia wanachama wetu wapya wa Rais, karibu sana. Mbele yako hapa tunao wanachama wapya wa tawi letu la Durban Afrika Kusini, wako tayari kukusikiliza. Karibu sana.
Nianze kwa kuwasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Assalamu alaikum, habari za Durban? Naamini mko salama kabisa. Ni kama Ali alivyonitambulisha, naitwa Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Young Africans. Ninayo furaha kubwa sana kuzungumza nanyi nikiwa hapo Durban na timu nzima ikiongozwa na watendaji wetu wa klabu ya Young Africans. Kiuhakika klabu ya Young Africans kwa niaba ya viongozi na kamati ya utendaji tunafarijika sana tunapoona wanachama wetu wanaiunga mkono timu yao. Hiki ambacho mnachokifanya cha kuwa wanachama hai kwa ajili ya maendeleo ya timu yenu ni kuunga mkono maendeleo ambayo yanaendelea kwenye klabu yetu, na sisi kama viongozi tunafarijika sana tunapoona ushiriki wenu katika kila hatua ya maendeleo ya klabu yetu. Tujipongeze wote kwa kujipigia makofi tafadhali. Eneo la pili ambalo ni muhimu pia kwetu sisi kama viongozi ni kuhakikisha dhamana ambayo mmetupa ya kuiongoza na kuiendesha klabu hii tunaitendea haki, na nyie ni mashahidi tosha jitihada kiasi gani zinafanyika kwa ajili ya kuifanya klabu yetu kuwa bora. Kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, klabu yetu inazidi kuwa bora. Ukitazama klabu yetu miaka michache iliyopita na sasa, kuna tofauti kubwa sana, na nyie kama wanachama hai mnaenda kuingia kwa sehemu ya kuifanya klabu hii kuwa na maendeleo ambayo ni stable, maendeleo endelevu, kwa kuwa wanachama hai na kulipa ada, na sio tu kulipa ada, kuwa karibu na timu yenu. Najua leo majukumu yako mengi sana, especially nyie ambao mnaishi nje ya taifa letu la Tanzania, lakini mmeacha kila kitu kwa ajili ya kuja kushiriki kwenye kuijenga klabu yenu. Sisi tunawapongeza sana, na sisi kama viongozi tutaendelea kufanya yaliyokuwa mema na bora zaidi kwa ajili ya klabu yetu ili iendelee kufanya vizuri siku za usoni. Kwa sasa klabu inaendelea vizuri na nyinyi ni mashahidi tosha, na kuendelea huko tunapata support kubwa kutoka kwenu wanachama. Kwa mimi nawapongeza sana na niwahakikishia kwamba klabu yenu itaendelea kuwa bora zaidi na zaidi. Tumefanya usajili msimu huu, mmeuona usajili. Kwa bahati nzuri, mechi ya kwanza toka tumeanza kujiandaa kwenye msimu huu imechezwa hapa South Africa kupitia vyombo vya habari, na wako watu walisafiri Wamekuja kuiona timu yao. Naweza kusema ni bora kuliko msimu uliopita. Kocha ananiambia, President, katika yote unayofanya, nashukuru sana hiki ambacho unachokifanya cha kuleta wachezaji wenye ubora, lakini nikwambie ninapata changamoto kubwa kama mwalimu kuwa na wachezaji wengi wenye ubora mzuri, na hiyo changamoto kwa kweli inaniumiza kichwa. Shukuru Mungu, manake huko tulikotoka tulikuwa tuna changamoto ya kuwa na wachezaji ambao hawakuwa bora sana. Kwa hiyo wewe upo kwenye neema kubwa ya kuwa na wachezaji waliokuwa bora, na kocha pia ameahidi kufanya mambo mazuri kwa sababu anacho kikosi kizuri, kikosi ambacho kinaweza kumpa matokeo katika mazingira yoyote. Kilichobaki sisi kama wanachama na mashabiki huwa wanachama hai, kuiunga mkono timu yetu kama hicho ambacho mnakifanya, na watu wa Durban mtakuwa ni mfano wa kuigwa kwenye mikoa na miji mingine mikubwa nje ya Tanzania. Hiki mnachokifanya ni kitu cha kupongezwa na kitu cha kuigwa, na sisi kama uongozi tunawapongeza sana. Mwisho, tuendelee kuiombea timu yetu. Tunaelekea kwenye msimu ambao ni msimu utakaokuwa mgumu kama misimu mingine, lakini pia utakuwa msimu ambao sisi kama Young Africans tunataka tuvuke malengo yetu ya mwaka jana. Wote mnatambua mwaka jana Mungu alitupa baraka ya kuwa mabingwa wa NBC, Mungu akatupa baraka ya kuwa mabingwa wa CRDB Federation Cup, lakini pia Mungu alitupa baraka baada ya miaka 25 kuingia hatua ya makundi ya CAF Champions League. Mwaka huu tunataka twende zaidi ya hapo, tuweze kurudisha ngao ya jamii, tuweze kurudisha tu maintain ubingwa wetu wa ligi kuu, lakini pia tuweze ku maintain ubingwa wetu wa Federation Cup, lakini zaidi sasa tuvuke kutoka kwenye malengo ya kuwa kuingia kwenye hatua ya makundi ambayo tuliiweka mwaka jana na ambayo mwaka jana tulipitiliza mpaka kufika hatua ya robo finali. Basi mwaka huu twende zaidi ya hapo insha Allah, kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Niwashukuru sana na niwapongeze sana viongozi wa tawi la Young Africans Durban hapa South Africa, na niwahakikishie ushirikiano wakati wote mtakapokuwa mnahitaji chochote katika klabu yenu. Tunaye mkurugenzi wa wanachama ambaye yuko karibu nanyi hapo, Ibrahim Samuel, lakini pia tunayo idara ya habari ambayo iko imara sana kupitia chini ya ALLY Kamwe na watendaji wote ambao wanaweza kuwasaidia katika mahitaji yenu kama tawi la Yanga hapo Durban. Niwatakie kila la heri na niwaalike siku ya tarehe 28 Bloemfontein katika mchezo wetu dhidi ya Kaizer Chiefs, mje mfurahie ubora wa timu yenu. Asanteni sana.
Makofi mengine kwa president wetu Engineer Hersi Said. Nilikuwa namtegea tegea hapa aseme, naona amesahau. Kwenye zile baraka tulizojaliwa msimu uliopita, zile tano hajasema, lakini pia ni baraka zile. Tuliona kuna umuhimu wa kumpigia rais wa klabu yetu aweze kutusalimia, na sisi kama viongozi wa tawi, wanachama wa tawi hili, tuone ni kwa namna gani uongozi wa juu upo karibu kabisa na matawi ambayo tunayafungua hata kama yanakuwa yako nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo ukijiunga kwenye familia ya Yanga, maana yake umejiunga kwenye familia moja. Hakuna mtu atakayekuwa mbali na wewe. Kama rais wa timu yupo karibu na sisi, hakuna mtu mwingine Yanga atakayekuwa mbali na sisi.